Leo ndio Pacome Day, kwa maana siku ya Pacome, na hapa ni makao makuu ya klabu, na miongoni mwa watu ambao wapo hapa katika foleni hii ni Mama Manji. Mama Manji naye amekula wigi lake la Pacome, amekula na makeup safi. Utamsahau kama huyu ni Mama Manji kweli. Kwema, hongera kwa kupendeza.
Kwema. Asante, asante, nashukuru. Mi leo na furaha sana kwa sababu naenda kumuua Mwarabu kwenye ardhi yangu.
Ehe, leo ndo siku yetu. Kwenye ardhi yako.
Kwenye ardhi yangu naenda kumuua Mwarabu.
Ehe.
Naipa ushindi timu yangu ya Yanga goli 3, nikimkosa sana goli 2 Mwarabu.
Ehe. Ehe. Umeshaomba dua?
Tena dua kali sana.
Dua usiku mzima unaomba dua.
Na nikikwambia hivyo ujue kuna namna.
Ehe.
Mi mtu mzima bwana.
Ndio.
Ukiona hivyo kuna namna.
Kuna namna.
Kesho hapa watu watajazana kuja kushangilia ushindi. Wanaanza leo jioni mpaka kesho takuwa ushindi tu.
Ehe.
Jumapili ya kesho hapa watu watajaa kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja waamini, watajaa kwenye klabu yao ya Yanga.
Okay. Mama Manji, mimi nikushukuru.
Amina, amina.
Umependeza, lakini ili wigi umetoa wapi ili?
Nashukuru, asante. Ili wigi limetoka Thailand kwa sababu ya Pacome.
Wigi limetoka Thailand kwa sababu ya Pacome. Mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mwanangu, umekuja kukata tiketi hapa leo.
Ndio bwana.
Una matumaini leo?
Makubwa sana.
Kwa nini?
Nakiamini kikosi changu. Nakiamini kikosi changu kiko vizuri sana.
Unakiamini kikosi chako? Kuna wananchi bado hawajaja kukata tiketi hapa.
Wao wafike. Wao wafike waje kwa wingi mapema sana.
Wafike mapema.
Wao waje wafike kwa wingi, utaratibu unaendelea kama hivi, tumepanga foleni. Tupate huduma kamili, tuingie sehemu husika.
Mwarabu anakufa ngapi?
Yule mimi kwa utabiri wangu 3-0 zinamuhusu.
3-0.
Yaani kile kile alichofanya mimi na mimi namfanya kile kile.
Vipi kwema?
Safi, kwema.
Bwana, kuna wananchi bado hawajaja kukata tiketi hapa. Muda si ndio huu jamani, muda wa kwenda uwanjani huu.
Muda sahihi sahihi kabisa.
Umekuja kukata tiketi ngapi hapa?
Mimi la Bambali.
Uzuri wewe una kadi ya wanachama.
Alafu
Bwana, wewe unaweza kuongea chochote hapa.
mimi hakiani.
Hebu ishike hii mic. Yaani wewe unaweza hata kushika mic. Si kadi unayo? Si kadi unayo? Hebu shika na mic waambie wananchi ambao bado hawajaja kukata tiketi. Hii hai umelipia hii.
Hii hai baba, mimi si mimi mjumbe.
Mjumbe, zungumza na wananchi, waambie wananchi ambao hawajaja kukata tiketi hapa.
Mimi mjumbe bwana.
Wape wito kwa sababu naambiwa tiketi zinaenda.
Bwana, kwa yoyote aliyoko nyumbani. Leo ndo siku yetu bwana.
Leo ndo siku yetu.
Leo ndo siku yetu.
Huyu mjumbe.
Cha kufanya njoni tu makao makuu tukate tiketi zetu, tuache kwenda kuweka gozigozi uwanjani, kwa sababu usipokata tiketi hapa mpaka utoke uwanjani kwenda kutafuta sehemu wanapokatia tiketi ni kipengele sana. Hivyo na waasa waje waendelee kukata tiketi hapa tukaujaze uwanja.
Bwana.
Leo hamna mwenye Arabu wana atatusamee. Najua kuna watu tutakaposhinda sio taumia sana, ila kutokana na ndo mpira.
Wataumia sana. Ndo mpira.
Sasa kipindi tunasajili wao wanatambulisha watu. Mimi nimemaliza bwana.
Wewe mjumbe wa wapi?
Mimi wakali wa Vingweta.
Wakali wa Vingweta. Kila la heri ndugu yangu.
Vingunguti sisi ndo tuliwakaribisha Vingunguti.
Au sio? Kila la heri ndugu yangu. Mimi niendelee kuzungumza na wananchi wenzangu hapa ambao wamekuja kukata tiketi. Kaka, kata simu ongea na wananchi.
Subiri kwanza.
Kata simu ongea na wananchi.
Subiri kwanza.
Uko vizuri?
Sasa niko vizuri kabisa.
Bwana, umekuja kukata tiketi mapema kabisa.
Kabisa na kichinjio hiki hapa. Naona kichinjio
Bana wananchi mna raha, mnachinjia kadi zenu.
nachinjia kadi zetu kabisa.
Tawi la wapi hili?
Hii ni WhatsApp makao makuu.
Tawi la WhatsApp makao, miongoni mwa matawi makubwa hapa nchini. Miongoni mwa matawi makubwa ya Yanga.
Sana kabisa.
WhatsApp makao makuu mmewakilisha wenzenu hapa kuja kukata tiketi. Waambie wananchi ambao hawajaja, naona foleni ipo kubwa hapa.
Ya, na wananchi ambao naona kama bado hawajaja waje kwa wingi wakati tiketi kwa support timu yetu ili leo tufanye vizuri. Waje kwa wingi.
Mwarabu leo ngapi?
Ba Mwarabu leo kwa mimi kwa jinsi ninavyokuwa na kikosi changu kilivyokuwa kwa kizuri. Mwarabu leo si 3 tukinywa sana 2.
3 sana sana 2. Bwana meneja habari alituambia tupige bleach. Umeona mimi tayari kitu kipo hapa. Wewe unapiga bleach, unaenda kupaka rangi.
Bwana mimi hapa bidi nikitoka hapa naenda Taifa kupiga bleach.
Pale pale Taifa.
Sababu ambapo ile free leo. Lazima nikapiga bleach pale.
Au sio? Ndugu yangu, kila la kheri.
Asante sana.
Wananchi wanaendelea kujazana hapa. Kiongozi. Bana kwema.
Fresh.
Fresh.
Kama kawa.
Niambie leo unategemea kuona kitu gani kwa Mkapa?
Ni ushindi tu.
Ushindi.
Kikubwa ni ushindi tu.
Ngapi? Kila mtu anasema yake.
Hapo lazima tushinde 3.
Wao wanasema kwa nini kila mtu anasema namba 3?
Mwarabu lazima afe 3. Tunaiaminia timu yetu, tuko vizuri.
Naiaminia timu yetu.
Tuko vizuri.
Bwana, umetokea wapi mpaka umefika hapa?
Mimi natokea Kigogo tu hapo.
Kigogo hapo umekuja mpaka hapa Chapo.
Mwanga.
Kuna watu bado hawajaja kukata tiketi.
Chapchele. Wanakuja tu, usijali. Lazima uje uwanja wa Mkapa ujae leo.
Wakija wanapata hapa tiketi.
Watapata.
Au sio?
Uwanja lazima ujae.
Ndugu yangu, mimi nikutakia kila la kheri.
Inshallah.
Kiongozi, tumalize. Unajua watu waliovaa jezi bwana, mnaonekana mna mahaba makubwa sana klabu yenu.
Sana tunaipenda sana timu yetu.
Japo simaanishi kiongozi wangu hauna mahaba. Jezi iko wapi kwanza? Jezi iko wapi?
Yes, baadaye uwanjani babu.
Hapa kwanza unakata tiketi.
Uwanjani baadaye. Nakata tiketi.
Sawa, vipi?
Fresh brother.
Kwema?
Kwema.
Foleni si kubwa sana, inataka umshawishi mtu ambaye hajafika hapa aje kukata naye tiketi.
Da, kwa kumshawishi tunaombea hawai sana kukata tiketi. Si wengine tushakata muda, tunawakatia tu watu wa mkoani.
Utakuja kuwakatia na wengine.
Na wengine ambao walikuwa mbali.
Au sio?
Si tushakata muda sana tiketi.
Kila la heri ndugu yangu.
Ah, sawa.
Shekhe, Shekhe, bridge liko wapi?
Sama. Bichi bado muda wake bado.
Bado tutaenda kupaka kwa Mkapa.
Lazima tupake kwa sasa si Pacome Day leo.
Leo ukichungulia chungulia unaonaje?
Naona ushindi upo.
Ushindi upo?
Ushindi lazima uwepo.
Inshallah.
Tunamuomba Mungu.
Waambie wananchi, kwa sababu kocha wetu Gamondi amesema anawataka mashabiki wengi uwanjani.
Na lazima tujae kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja kumkatia tiketi mwanangu, mimi nishakata muda mrefu.
Bwana, kila la heri ndugu yangu. Sasa ndugu yangu kapake na bleach au wewe utapaka rangi?
Tutakutana uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Bwana, wananchi wananiahidi kwamba tukutane uwanjani. Wengi wanaamini kwamba leo tunaweza kupata ushindi kama ambavyo wananchi wote tunaamini kutokana na ubora wa kikosi chetu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hizon Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambapo unapata habari. Mwananchi, njoo ukate tiketi hapa Jangwani, utapata tiketi yako kisha tukutane uwanjani Stadio de Benjamin Mkapa.